Mandu Penueli Gospel, Mandu Penueli Gospel Center. Sasa napenda ushirikiane na mimi nikuletee somo hili. Siri kubwa ya kufanikiwa ni kutoa. Ndio kichwa cha habari. Siri kubwa ya kufanikiwa ni nini? Ni kutoa. Wangapi wameokoka? Nyosha mkono kama umeokoka. Haleluya. Pigie Bwana makofi kwa sababu umeokoka. Tunaokoka kila itwapo leo. Hili swala la utoaji kwa sasa katika makanisa mengi imekuwa shughuli. Watu sijui hawaelewi, sijui watu ndio wanaishika njia kuelekea mwisho. Swala la kutoa ni changamoto kubwa sana. Amen. Wewe unayeandika andika, andika, lakini baadaye nitatoa nakala. Sawa? Toa nakala nitakupatia. Sio bure. Ndio maana nafundisha swala la kutoa. Amen. Maisha ya watu waliookoka, maisha ya watu wa Mungu, swala la kutoa ni muhimu kwao. Wangapi makanisani kwao wanatoa sadaka? Ipi? Unaweza ukatoa kibiriti. Ni sadaka. Sadaka inayogusa moyo wa nani? Wa Mungu. Watu wameshaona Mungu ndio kumpa vicherema. Visenti tano tano, visenti ngapi ngapi, lakini mtu anatoa sadaka shilingi 500 anabaki na 200,000 mfukoni. Kwa hiyo swala hili ni kubwa sana. Hapa nimesema siri kubwa ya kufanikiwa mtu aliyeokoka ni kutoa. Na nikasema mwanzilishi wa kutoa ni Mungu mwenyewe. Sema amen. Mwanzilishi wa kutoa ni nani? Mungu mwenyewe. Alimtoa Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu tupate kukombolewa. Kwa hiyo alianzisha yeye utoaji. Leo kabla tujasoma huku maandiko, leo ukifuata wewe mwenyewe ni shahidi katika makanisa, utoaji umekuwa ni wa kujisikia. Utoaji umekuwa ni wa yani unavyopenda wewe mwenyewe. Lakini kama ungekuwa na shauku ukajiwekea akiba, mtu wa Mungu uliyeokoka, mama uliyeokoka, na takriban makanisa mengi ya Wapentekosti walio wengi ni wanawake. Si wanawake ni jeshi kubwa. Aliwi jeshi kubwa tu la kushindwa vita, ni jeshi kubwa la kupigana vita. Sema amen. Tuanze na kitabu cha Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa kwanza na kuendelea pale mbele mpaka wa 10 labda. Asome mtu mmoja hapo, msomaji. Tusomee msomaji. Hayupo. Hayupo msomaji. Sawa. Inakuwaje? Tusomee katibu, tusomee. Tusomee. Mike.
28 mstari.
Wa kwanza mpaka wa 10, soma pale kwenye.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maogeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru Baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Amen. Share. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuitikie basi, sikunywa kunywa chai. Mna wasiwasi gani? Tunaposema Bwana asifiwe lazima uitikie amen. Huo ndio uhai na ndio uzima.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amesema utakaposikiliza sauti ya Mungu, hizi baraka zote zitakujia.
Wako.
Sasa ninazungumza swala hili kufanikiwa kwako. Haleluya. Nikibahatisha kipindi kingine nitaongea habari ya sadaka lianza. Kufanikiwa kwako, na uelewe kwamba vitu vyote vinavyoujaza ulimwengu, vinavyoonekana na visivyoonekana, ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Mali ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kumtolea Mungu ni jambo ambalo Mungu wetu ameliagiza. Haleluya.
Amen.
Niulize tena, wangapi wanatoa makanisani kwao? Mimi huwa ni mtu wa vitabu vingi. Nisomee Wagalatia 6:7-8, mwingine atafute Mhubiri 11:4-6. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 8. Naomba msomaji nisomee.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna udhaifu, uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Anasema msidanganyike, Mungu unachopanda ndicho utakachokuja.
Hadhihakiwi. Kuvuna.
Haleluya. Niseme hapa kidogo. Unajua kutoa ni moyo. Kuna matoleo ya aina nyingi sana watu wanayopaswa kumtolea Mungu. Haleluya. Kwa mfano, kuna shukrani, kuna zaka, kuna malimbuko, kuna sadaka madhabahuni, kuna sadaka ya dhabihu, kuna sadaka ya kujitoa, kuna sadaka ya kutegemeza, kuna sadaka ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna sadaka ya nini? Ya unga. Eti sinaongea na watu ambao ni watu wa Mungu kabisa. Na sadaka ya sasa, katika makanisa yetu sadaka zinazojulikana ni kama sadaka tatu hivi: sadaka ya madhabahuni, zaka na shukrani. Utakuta mara nyingi katika makanisa watu hawatoi sadaka ya ulinzi. Unaweza kukuta mtu ameokoka ana walinzi wa Masai zaidi ya 6 pale nyumbani kwake, lakini sadaka ya ulinzi kuitoa kanisani ni shughuli. Leo mimi nasimama nikuondoe kwenye shida ya kutokutoa sadaka, ya kutokutolea Mungu mali zako, nikulete kukuungamanisha na Mungu katika kumtolea sadaka alizokupa wewe. Wakati wanatoaga shukrani, mnaonyesha mkono, mnaopeleka shukrani. Wanne. Mungu amekubariki umejenga nyumba, utoe shukrani. Mungu amekubariki watoto wako wamekwenda shule wapi huko, utoe shukrani. Haleluya. Wangapi wanatoa zaka? Inawezekana unatoa zaka lakini sio zaka kamili. Hebu lete mkono. Maana hiyo ni wazi. Amesema natoa zaka. Watu makanisani, kuna mtu mmoja alisema, mimi siwezi kutoa zaka, wachungaji wanakuwa ni hivi. Mimi ndio mwenye kanisa hapa, mchungaji wa hapa. Waulize washirika wangu. Nafundisha zaka usiku na mchana, watu Mimi hakuna longolongo ya kupinda. Hii zaka inaenda mbinguni. Kinachokwenda mbinguni ni matendo. Binti wangu ukitoa mbuzi inakula. Si maagizo ya Bwana? Ingawa unachinja ng'ombe uko na mbuzi ampeleke midali kwa mchungaji, Mungu akule. Nyinyi Bwana vipi? Eti unajua hii zaka imeenda mbinguni jana, ninakula mimi na ni mchungaji yoyote anakula. Usipokee mafundisho ya kusema usipeleke zaka. Mchungaji wako ameruhusiwa na Mungu kupelekewa zaka. Anapopelekewa zaka, anaiombea ile sadaka yako uliyotoa. Matendo yako ya sadaka yanakwenda mbinguni. Lakini kama ilikuwa ni mbuzi, analiwa nyama. Mungu ali nyama huko. Kuna watu wengi makanisani watoaji zaka, anapata mshahara atoi zaka, lakini malipo yapo. Maana Biblia imesema kile upandacho ndicho utakachovuna. Umepanda wizi utavuna uharibifu. Haya, ngoja niulize tena. Wangapi wanatoa sadaka ya madhabahuni? Ye sadaka ya Jumatano kama leo, Ijumaa, Jumapili. Wangapi? Tunyoshe mikono. Unatoa kilicho kamilifu? Haleluya. Mungu atusaidie. Utoaji wa Mungu. Huwa mimi naangalia ile mama aliyetoa senti ngapi? Ulimuona? Alitoa kile ambacho ni sadaka ya ndani. Biblia inasema toeni sadaka za sadaka ya ndani inayokuuma. Amen. Beba kama ni bata peleka, beba kama ni mbuzi peleka, beba kama ni milioni peleka. Bwana yuko mahali pale. Unajua shida ya watu waliookoka, baadhi yao wanafikiri akitoa sadaka ameibiwa. Hujaibiwa, ni maagizo ya Mungu utoe sadaka ili Mungu kazi yake iweze kuendelea. Ndio maana anasema sitakuwa mmoja wa watu hawa, kwa sababu nyumbani kwangu hakuna chakula wala mavazi. Wangapi huwa wamama wachungaji wenu unapeleka sadaka? Acha sadaka ya madhabahuni, unakwenda nyumbani pale umebeba liko kule, mtumishi nimefika nani? Lakini kwenye msiba unapeleka kuni, kama ni unga unapeleka, kama ni maharage unapeleka. Ukiletewa kadi ya send off ya binti unabeba mchele kilo 20 unapeleka. Si umeona? Tunafundishana kanisa la Bwana wajue vizuizi vingine vya kutomtolea Bwana ndio vinasababisha watu wasipone magonjwa yao, wasipate baraka zao makanisani. Sema amen. Maana kama hatufanyi kule makanisani tutafanya nini? Narudia kuuliza, mimi huwa nauliza uliza. Wangapi wanakwenda kwa wachungaji wao? Unafika nyumbani kwake, acha kanisani, kanisani ni upende usipende utamkuta tu. Hata kama ulikuwa humtaki, utamkuta tu. Wangapi wanakwenda nyumbani, unafika hapo wafunguka pale, mzee huko, mtumishi wa Mungu baba, nimekuja kukusalimia. Wangapi? Nyosha mkono hivi tuone. Wanne. Bwana Yesu asifiwe. Wanne. Wa kanisani kwangu wanyoshi kwa sababu wanakujaga. Wanakuja. Mwende kwa watumishi wa Bwana, ndiko yaliko maarifa na amani. Hata kama usipochukua kitu kwenda kuwasalimia tu inatosha. Unafika pale unapata baraka. Mbona waganga wa kienyeji pale wahenga wao wanapoamka asubuhi wanajipanga foleni kwenye viduku kwenda kuwasalimia waganga wao? Eti sisi tuliokoka? No. Jana nimezungumza kitu kingine kinachozuia watu wa Mungu kutokubarikiwa ni kukataa kumtolea Mungu maagizo aliyowaeleza. Ametuambia utabarikiwa uingiapo, utokapo, litabarikiwa kapu lako la kukandia unga, kizazi chako, utakopesha, utakopa. Lakini Wapentekosti sasa wanaongoza kwa vikoba. Anaweza si ibada ukamkuta kwenye vikoba.
Za kwako hakuna naye kudai. Unakwenda kukopa milioni 2 ufanye biashara, utaiweza? Milioni 3 ya kwako ambayo unadaiwa na Mungu imekushinda. Biashara ikafa. Haleluya. Ukikuta wamama wengi, mimi naendaga national park. Wamama wengi wanapenda vya bure, walio wengi. Kuna mtu anauza nguo za special hapo, gauni shilingi 20,000. Ama gauni 6 shilingi 1500. Hawataki vya gharama. Sasa kama wewe utolee Mungu, Mungu atakupa pesa ili uweze kujikimu mahitaji yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mimi huwa najiuliza kwa yule kunguru. Wangapi wamesoma habari ya kunguru aliyepeleka nyama na hivi? Mnajua kwamba kunguru ni mroho sana kwenye nyama, lakini ilikuwaje afikishe nyama kwa kule asiile njiani? Na alikuwa na mlinzi. Ile off, peleka peleka, akapeleka nyama akaifikisha, wala kuidonoa njiani. Kuna watu wanapata mishahara wanadonoa, baada ya kupeleka zaka kamili anadonoa. Umedonoa matatizo. Simseme amen. Au unasikiliza tu? Amen. Wapendwa, katika hebu niulize, ni kanisa gani hapa mmewekeza kuna mradi wa kuuza hata vitunguu? Nyosha mkono kwamba kanisani kwetu tuna mradi wa vitunguu. Nyosha mkono. Haya, basi vitunguu vimekuwa na bei gani? Ni kanisa lipi kule mnakoishi, mnakokaa, mna duka la kuuza pipi tu? Nyosha mkono. Hawa ndio wa kwanza, kwa sababu hamna miradi inayopatia pesa. Mtakuwa wa kwanza kupiga majungu. Michango imezidi kanisani. Juzi tumechanga, mchungaji amesafiri. Sasa tunachanga si viatu. Leo kesho na semina inayokuja sisi tukatengeneze. Hii mama, hii dini. Sio dini, ni Mungu wa madhehebu yote. Imeagizwa hivyo. Nikwambie mpendwa, kwa sababu hatufanyi vitu ambavyo Mungu ametuelekeza, na ndio maana hatuna miradi kanisani. Chama gani cha kina mama wana miradi hata kusuka vikapu? Nyosha mkono. Semina inaisha hapa na kesho tuko vile vile, hakuna mabadiliko. Tunahudhuria semina tu, lakini tuwe na mabadiliko. Change your formation. Bwana Yesu atusaidie. Muwe na mabadiliko. Sasa hivi hata vyama vya kina mama hawahudhurii huko makanisani. Wangapi Jumanne wanakwenda kwenye chama cha kina mama? Mimi ukiniambia usiwe kuwafunguka, wana wakuta. Unaniona kama kuja saa nyingine, Jumanne saa nyingine wapi? Wanahuzuni. Wengine walishasahau hapa kuna chama cha kina mama. Kuna wamama hapa walishasahau hata kuomba. Wakina mama walishasahau kutoa. Wakina mama wengi walishasahau mtu anakula bila hata kuomba. Bora liende the history only. Kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwenye kutoa uniondoe. Kwenye kutoa. Hey. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Waulize washirika wangu hapa. Wangapi washirika wangu hapa? Naona wengine wako jikoni. Ehe. Nikuulize swali mama Mwile. Kijana yeyote anayeoa hapa kanisani huwa anatoa zawadi gani? Aya, mfumo ninaoanza kijana atakayeoa mwaka huu unafanya kitanda atakachotaka. Kila mshirika aliyeoa hapa na hapa tunafundishaga ndoa labda kwa mwaka 3. Lazima nimshonee suti ya nguvu. Hapa jengo hili nimetoa hela, wanajua. Na sasa naendelea kutoa tena. Dirisha langu hili hapa ninaloweka kioo la kwangu. Mama Mwile unawe dirisha suna venti. Wote hapa mnamaanisha kila mmoja. Na tumesema mwezi wa 9 tunaweka vioo. Hakuna cha kuwahurumia hawa watu hawa. Hurumia mimi ni vigumu.
Mno, utachanga mpaka kutokwa. Nani alikwambia imeandikwa Biblia kwamba mtakapofika sehemu hamtachanga, mtakuwa mnapata kutoka hewani, pesa zinashuka, mtachanga. Amen. Nilifika sehemu Mama Elia nikawahurumia hapa. Wamemaliza kunisafisha kwenda Dodoma. Haijakaa sawa niende sijui Runzewe, haijakaa sawa tena nirudi Kahama. Huko anadaiwa madirisha, huko anadaiwa kula. Jinsi unavyotoa ndivyo Mungu analeta pesa kwako, kwa sababu anajua wewe ni mwaminifu. Mimi nashangaa watu, huyu ni muombaji sana, muombaji atoe. Nionyeshe kwenye Biblia Mungu anamwagiza Musa, anasema waombaji watakwenda mbinguni, waombaji ndio kanisa. Biblia inasema Mungu akamwita Musa akamwambia, nenda ukanene na wana wa Israeli, waambie hivi, mimi ni mtakatifu na wao wawe watakatifu. Hivi vya kuomba vya nini vinakuja ni sawa sana mkono na sikio. Unaweza ukakosa roho, sikio likafanya kazi. Eti amekata roho lakini sikio linacheza. Bwana Yesu atusaidie. Neema tumepewa. Watu wameganda kama kanisa nataka toa hela. Toeni hela ili kazi ya Mungu iende. Kwa mfano kama hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kama hapa unasimama, jamani, mimi mwaka huu nalisha kambi lote la jimbo, niacheni mimi. Wangekuwa watu wasema, amen. Mimi mniache wakina mama mwakani mimi ng'ombe wa mwakani ni mimi, mnadunduiza. Hapo nasema sisi ni kichwa sio mkia. Tumebarikiwa, umebarikiwa kwenye imani sio na matendo. Bwana Yesu atusaidie. Tungekuwa tunaona ni ng'ombe zinachinjwa kwa sababu Mungu kufanikiwa ni kutoa. Haleluya. Toeni. Haleluya. Toeni. Ni hivi, mimi sihurumii mtu katika kutoa kwa sababu sijaagiza mimi watu kutoa. Yupo aliyewaumba na waagiza watu watoe. Akiamuru milioni toa. Halo. Ashukuriwe Jehova. Nawashukuru sana. Wako wapi watu wangu wa kanisani? Ulikuwa na hali ngumu lakini jamani, Dodoma si nilikuwa na hela ya kutosha. Na kwa mara ya kwanza nikasema kipindi hiki tunakwenda na mama. Si tulienda naye tukarudi. Mlinipa 600,000 hapa. Hapa. Tukaweka. Tuliona hivyo kwa natembea Dodoma, anajua wale tuko nao Dodoma. Sasa mimi sigawi. Bwana Yesu asifiwe. Katibu wangu kutoa. Kwa mfano, ngoja nikwambie siri ya kutoa. Ukitoa Bwana anakuzidisha. Amen. Nilikuwa naambia watu, wewe mchungaji unakaa na watu wengi namna hiyo, utajenga utafilisika. Naambia hivi, Mungu akiruhusu kuwaleta watu, yeye ana shehena yao ya kuwapa. Ana riziki yao amewapangia kila mmoja, atakula, atalala, ataoga, atavaa. Mna divorce na mauchoyo. Mimi sitaki. Mimi nakaa na watu wengi, tena wakifurikaga 20. Chakula cha jioni tunakula watu zaidi ya 20. Sijapungukiwa. Ubaili tu. Nakuwa wabaili wabaili. Sasa hivi watu wameivisha mipunga, hawatoi, hawapeleki. Mchungaji, nilikuwa nimelima majani yangu, nimekuta ng'ombe wamemaliza. Amevuna yeye, anasingizia ng'ombe. Jamani, si ni watu wa Mungu? Wangapi wanatoka Bukoba? Wale wa Bukoba kwetu, mimi kwetu Bukoba. Amen. Ngoja nikwambie, mwaya anachukua muda mrefu kuokoka, si mnajua? Utakumbe ya hawajenge kuokoka anutwa. Lakini wakiyaona matendo wanapiga saluti kwamba kweli Mungu yupo anaokoa. Mwaya alikuwa kumtolea hata 100. Mwaya na Mjaluo wapishana. Wote sio toa. Halo, Huwezi ukajua, unaweza ukasema mimi natoaga zaka tu nitabarikiwa kule. Kumbe hata ungekulani ungebarikiwa. Na zaka uelewe ni sheria na ni agizo, na ndio maana umepewa kiwango. Sadaka zingine hazina kiwango, 1 ya 10 kiwango. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyesoma unatoaga zaka? Amen. Eti unatoa? Sio msweli. Eh? Sio msweli mzee wa kanisa huyo. Alikuwa hapa, amelelewa hapa. Ndio maana namuuliza, namjua, ni mwaminifu, alikuwa mwaminifu. Wengine washirika wenzake walishamsahau. Alikuwa anakaa kwa Mama Lili, amepanga kwa Mama Lili. Amekulia hapa. Unajua ukiona mshirika ametoka hapa atoi, huyu amekwenda kwingine. Na sasa nimemwambia ifikapo mwaka kesho aolewe. Usitafute wachumba, tafuta mume. Wachumba yanakuja kula kuku afa yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amesema asubuhi panda, jioni panda, usifanye nini? Huwezi kujua ni ipi itakupa faida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hebu tuangalie sababu katika kutoa na baraka zinazopatikana. Wewe bwana usisumbuke sana nikiona ruka ruka utakuja kuipata. Ninachapa, imechapa. Sawa mpendwa. Amen. Hebu angalia Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza. Nimeanza kudadavua hapo maandiko. Mimi ni mwana maandiko. Ehe. Soma.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza anasema, palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mtaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjilia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa. Akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Amen. Pige Bwana makofi. Kornelio jaji mtaua mcha Mungu alikuwa akiwapa watu nini? Sadaka, akiwasaidia watu mbalimbali, akiwahurumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye ametoa akasema, kuna mwingine akitoa kanisani, niliwahi kutoa shilingi 100,000 yangu, mbona sijapata majibu? Nasubiri majibu, alikwambia hivi, mimi sitatoa tena, sasa mimi sijapata majibu. Akatulia, akasubiri. Siku moja sio dhani na saa sio dhani, anatokewa, anamwambia sadaka zako na maombi yako yamefika huko juu mbinguni kuwa ukumbusho. Wanaosumbua makanisani sasa hivi watu wasiotoa ni wa kwanza kulalamika. Mimi nitakuwa makanisa sio suluhisho. Ule kwani shetani anakaa kanisa moja tu? Na hata hapa sasa yupo. Yupo. Anakuambia wewe ziba sikio moja, usisikilize. Yupo. Ukienda hapa na kufuata. Kuna mama mmoja alikuwa anasumbuliwa na wachawi. Kila siku nyumba mpaka analia. Sasa mimi naama mchungaji, mimi naama. Unaama yeye. Ukihama atakayetangulia kutafutia chumba ni shetani. Ili aende kuvuruga zaidi. Akasema alipofika kule huko alikuwa anasikia paka wawili, akaanza kusikia paka kuanzia saa 7 kuendelea. Mengine analia kama watoto wako kliniki. Matokeo yake akarudi alipokuwa. Halo. Sisi watu wa Mungu tusiwe rugumia. Takriban wakina mama, wamama wakisimama kanisa lolote linasonga mbele. Wamama wakisimama mchungaji anakula vizuri.
Mama wakisimama, mchungaji atavaa vizuri. Amen. Mtamjengea hata nyumba safi, mtamnunulia kitanda safi. Ngoja nije nione, si mnatengeneza nini? Sijui. Lini sijui. Nije nione. Mtengeneza misukuti. Sabuni hizi za ng'ombe hizi sabuni unazifanya zile za Kigoma, zile za blue zenye rangi nyeupe na blue. Shida iliyopo ambayo hujaigundua, watumishi wa Mungu wana vita. Shabaha namba moja ya shetani ni mchungaji. Hata mchungaji, yaani wewe fikiria wewe mama ambaye umeokoka, mume wako hajaokoka. Akisema hawezi kumtoa mchungaji mdomoni. Mnadanganya na wachungaji wenu hao. Asemi nini? Wachungaji wenu hao mnawapelekeaga hela. Hivi wewe waziri mkuu anakula, mbunge anakula mshahara kila mwisho wa mwezi milioni 12. Mbunge gani aliwahi kumwombea mtu akapona? Lakini mshahara gani anawekewa mafuta, mshahara anao, kila kitu anao. Au wasemi hao wachungaji wanatakiwa wale, kwa sababu hata wabunge ni washirika wetu, marais ni washirika wetu, viongozi wote ni washirika yetu. Mwenyekiti wa mtaa anakutetemesha. Mchango ya chama wa nani unakimbia. Lakini kanisani unadaiwa mgeni. Alafu kuna watu makanisani, muangalie. Siku ya michango wakisikia kwamba Jumapili mchango wa watu. Hawaji ibadani. Au mchungaji anategemeza au mchango. Hawaji. Utasikia ulikuwa wapi? Unajua nitaka kuondoka nyumbani. Katoto akaanza kupaliwa. Unamsingizia mtoto, kesho kutwa atapaliwa. Sababu umemsingizia. Toeni mali za Bwana, toeni mjenge makanisa. Nakwambia hivi, awe mchungaji kama mimi, awe askofu kama mimi, sijui awe nani, kama atoi uchungaji na uaskofu hamsababishi apate baraka za Bwana. Baraka za Bwana ziko kwenye kutoa. Biblia inasema kila atoae huongezewa zaidi, bali baili huelekea uhitaji. Ndivyo ilivyo. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu. Ngoja nikwambie, wewe ukuniona tu. Usione tumejenga hapa. Mimi nimetaabika. Nimetaabika. Nilikuwa navaa blouse mimi za kike. Waulize walioniona. Suruali haina vifungo, haina vifungo, haina sehemu yoyote. Navaa. Takriban mimi ikifika Ijumaa, nikimaliza ibada ya Ijumaa, Jumamosi unioni, utaniona Jumapili. Kwa sababu gani? Ile nguo niliyovaa Ijumaa ndio inayofuliwa na mke wangu usiku, inaanikwa ili kesho niende ibadani. Baadaye ukija kunikuta chumbani nimevaa tango, Mungu wangu ndiye shahidi, sitaki mwanadamu awe shahidi. Hivi leo kwa nini sile mema ya nchi? Kwa nini sile kuku? Kwa nini nisile ng'ombe? Hayo maisha nimeyaishi mimi. Haleluya. Wanajua hata hapa nilipokuja Mwanza nimetoka, Mungu amenitoa kijijini. Kwani kijijini kwa sijajenga? Nilikuwa na nyumba ya mawe kuanzia chini mpaka juu, sasa container kijijini. Nilipokuja hapa waulizo wanajua hapa. Nimefanya vibarua Mwanza hii hakuna sehemu jua. Nyama toke huko Uswezi na tabira majaruba ya mpunga. Mimi kwetu tulikuwa tunajua kulima mpunga. Lakini kwa sababu ya shida nililima mpunga, lakini sikuacha Yesu. Nimechimba mashimo ya watu kuweka takataka zao Mwanza hii. Lakini wanajua kanisa hili. Natoka kwenye kazi niko mlimani. Siku tatu nateremka naenda kwenye kibarua. Wewe utanidanganya. Ati sitoi, unajua mchungaji, mchungaji nyinyi wapendwa. Hivi nyinyi wapendwa. Sina mwaka kesho mtachanga. Si mtachanga? Mna maarifa gani ya kwenda kufanya biashara? Wamama wa kanisani wale bana mmoja ndiye kubwa. Wavivu, hakuna mwenye mradi. Nyosha mkono mwenye mradi hapo. Unauza maharage, maembe, unakaduka utakusingiziwa, kauji, magenge, nyosha mkono. Unategemea Mungu akuletee hela. Aziji mbivu. Si Biblia inasema mtazame chungu, ana akida, ana mlinzi, lakini anajua wakati wa hali anakusanya chakula kwa ajili ya njaa. Leo eti Utoe nini wakati hauna nini, wakati wewe ni mvivu? Ngoja nikwambie, hakuna sehemu muomba Mungu. Hao watu unaowaona hawa wanamuomba Mungu kuliko kawaida, lakini wanafanya kazi. Wewe miaka yote toka Januari eti wewe ni muombaji. Umemaliza kuomba msweli, umekuja kwa mtu anakwenda kuomba. Huko kishini. Wewe hutaki kufua hata nguo, hutaki hata kulima mihogo. Wewe ni muombaji. Kutoka umeomba umepata nini? Maana muombaji lazima abarikiwe. Unaomba una madeni, Mungu atasikia? Unaomba ni muongo, Mungu atasikia? Unaomba ni mchonganishi, Mungu atasikia? Matokeo yake unapigwa kwa ukaufu, kwa sababu unafanya vitu ambavyo haviko katika mapenzi ya Mungu. Fanyeni kazi wakina mama, msilemee kanisa. Halo? Halo? Kutoa. Wasaidieni wajane na yatima. Amen. Wasaidieni wajane na yatima, wahitaji. Sisi hatujivuliuliza hapa. Au tunasikia hata kwenye redio. Kuna watu wengine waliniuliza maswali nikiwa nahubiri redioni. Mchungaji, hebu tupe siri ya wajane. Hapa tunategemeza kila mwaka wajane. Sio kutegemeza sabuni, vitenge, nguo, mchele. Hapa tunawapa, tukisha Mungu anainua. Tuwe watu wa matendo, toeni kwa Mungu. Biblia imesema mpeni Mungu kilicho cha kwake. Ya Kaisari mpe Kaisari, na ya Mungu mpe. Mkichangamka mkafanya kazi, sikiliza, mtaona kanisa litakavyokwenda. Hata Roho Mtakatifu atashuka. Roho Mtakatifu hashuki kwa wavivu. Nina maandiko zaidi ya 100. Hashuki kwa wavivu, anashuka kwa watu wenyewe. Kwani ile Pentecost walikuwa wanazurura huko, so walikuwa wamekaa sehemu moja. Wengine wanatamani kwenda kula, lakini nafasi siku ya 50 aliposhuka uliona mpaka hata mapagani alipokea kule. Sasa sisi wa mama, mchungaji, unajua nina shida, hili mume langu linanitesa. Hakutesa, unakutesa wewe. Kwa sababu naona sura yako si ya mtu aliyeokoka. Tusijipe moyo usio na faida, tujipe moyo ulio na faida. Nimesikiliza jana mkurugenzi mkuu alifundisha somo hapa na huyu na funguka huyu alikuwa anasema akina mama nini na nini, nikafurahi sana. Sio somo langu mimi, kwamba haya masomo tuyaishi. Sasa wewe unaamka mpendwa, au wewe ni askari kama mimi. Wewe si askari mstaafu, lakini ni mwanajeshi mstaafu. Unaona uvivu jeshini, kuna uvivu. Polisi mtu anatembea hivi ni chap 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 chap. Sasa mwanamke unaamka asubuhi, una kinachoendelea, umemaliza kunywa uji, unalala tena usingizi, unanyonyesha mtoto kula. Utapasua. Wakisema mchango ni wa kwanza, unajua wangekuwa wanajua jinsi tunavyoishi ambavyo hatuna hela. Unapataje hela? Una chanzo cha mapato? Acheni uvivu, tokeni hapa mkafanye kazi. Utaona na hela ya kumtegemeza mchungaji wako. Haleluya. Utaona na pesa ya kufanya vitu. Haleluya. Leo ngoja niwaulize, wangapi wamekatia wachungaji wao bima? Ana bima ya afya. Hey, akiugua eti mchungaji wetu anaumwa, anachukua simu off, namba unayopiga haipatikani. Au saa nyingine kuna mtu mwingine namba unayopiga ameelekeza kwenye simu nyingine, namba nyingine. Utapiga usiku kucha mtu na haipokelewi. Sema amen. Maisha yetu tumtolee Mungu kwa kile kitu ambacho anatupa, tumpe vilivyo vya Mungu na tuache visivyo vya Mungu tupeleke kwa Kaisari. Haleluya. Ninyi watu wa maana. Ingekuwa tungejenga kanisa hili. Mtu mmoja alikuwa ananiuliza kanisa lilipofika hapa ni shilingi ngapi? Tuna milioni 147 ilipofika hapa. Sasa nipe milioni 147 uone sasa hivi.
Chafua Mwanza siku 10 mpaka unashangaa. Lakini huwezi kujua, tunatoa pole pole na watu wote wanaombariki Mungu nasema Mungu awabariki. Toeni mali zenu ili mpate kuponywa. Watu wengi wanatumia hela nyingi hospitali kuliko kanisani. Kwa nini Mungu asiruhusu kupeleka hospitali? Lakini kama unatoa kanisani, anaweka ulinzi kwa ajili ya afya yako, anaweka ulinzi kwa ajili ya watoto wako, anaweka ulinzi kwa ajili ya mali zako. Sasa wewe kila saa wakitoa unanuna. Kuna wengine wanafiki, anatoa kwa kujisikia au watu wakuone. Hakuna mtu atoe sadaka ili watu wamuone. Toa sadaka ili Mungu aitikie, akupe baraka, sio watu wakuone. Fanyaje? Najua mtumishi wa Mungu, nimepata jaribu. Nilipewa kahela kama milioni 5 hivi. Kuja kushtukia nimebaki na 200,000. Ulitoa sana. Nilisahau. Mbona hujasahau kwenda sokoni? Mbona hujasahau kwenda sokoni? Msifanye mambo ya hiana kwenye kanisa la Bwana. Sasa hivi Bwana anatengeneza kanisa lililo safi la kwenda hapo, sio la duniani. Mali yako gawana na Mungu. Nenda mwangalie mchungaji, vipi mchungaji hapa? Kiatu chako kimekaa. Ngoja mchungaji. Mama wengine wanapita na mama wachungaji zao. Akinunua nguo leo akavaa vizuri. Sasa hata apendeze. Nini? Peleka. Jamani. Wangapi wana wachungaji wao wanapenda wachungaji wao? Wapelekee hata chakula, wale wali kama hawatakula tena. Mafuriko. Chukua kilo 500 imekobolewa, shusha kwa mchungaji wako. Atakula mwaka mzima. Wangapi tumelima mpunga? Hawana hata sema maana unajua nitakuuliza ulipeleka nini. Lakini umelima. Bwana Yesu atusaidie. Si Juma, nimesikia Ijumaa wanatengeneza. Ngoja uje uone. Wewe unatengeneza sukari kilo 2. Sasa sukari kilo 2 mchungaji atashindwa kuzinunua. Peleka kitu. Peleka vioo vya madirisha kwa nyumba ya mchungaji. Amen. Na mimi nyumba niliyojenga imetosha. Si mnajua? Mnajua hata msipokataa wako kanisani kwangu. Najua foundation ya kwanza ya mwezi wa 10 naanza msingi wa ghorofa. Sasa wachana na kaa kwenye ghorofa. Wewe uliyeokoka tu unaingia hivi milango ya kuingia hivi. Kihalisia yule anayeingia hivi aliyeokoka na mchawi anaingia kwenye nani watasema ameokoka. Kihalisia. Tumejiharibu mno. Miaka yote wewe fikiria toka umeokoka mpaka umezeeka, hakuna kinachoonwa, hauna. Nilikuwa nauliza juzi, nionyeshe makanisa ambayo wana miradi hata ya hospitali. Ukitaka wewe unaenda BAKWATA kutibiwa, KKKT kutibiwa. Kwani wao wana Mungu wa namna gani? Maono yetu wivu. Mimi nikimpelekea mchungaji atashinda. Acha shida, amekuombea mangapi? Au wachungaji mnaowaona na viongozi wenu ndio wanaopiga magoti kuombea nyinyi mfanikiwe. Ukinunua gari, maombi ya mchungaji hapo. Mtoto wako akienda wapi, mchungaji yupo. Sijui umepata nini, mchungaji yupo. Umeenda hospitali unashindwa kujifungua. Mchungaji, niombee, nataka kufa. Maombi yako ni muhimu, mchungaji, nataka kufa. Mchungaji anaamka usiku wa manane, Baba, katika jina la Yesu, mwangalie huyo mama Kurwa. Mama nani? Mama Love. Love. Love ile ya Kiingereza au hii ya Kiswahili? Ya Kiingereza, basi. Bwana Yesu asifiwe. Mnatoka Kiswahili kwa mchungaji Fungu. Nimeona mmepima jengo kubwa lile. Hilo mnalimaliza kabla ya miaka 2. Leta tofali, leta hela, leta nondo. Mawe ya kutosha nimeona. Mtaona nafunguka. Nina wanangu Baba Mungu, nina wanangu, nina wanangu. Sasa mnamwacha peke yake, hamtamwacha.
Nikakuta mchungaji amelazwa hospitali, wamemweka amkatukana ile changamkeni, na kanisa lina hela zaidi ya milioni 20 katika akaunti. Niligombana nao nikawaambia sitaki kumwona mchungaji huyu analala huko, pelekeni private. Walimpeleka katoka. Eti wanasema za vyombo vya kwanza, vyombo na mchungaji na uhai nani bora? Mavyombo haya si mapya, na wangu hata na mende. Tukomboe uhai wa mtumishi wa Mungu ili aendelee, hizo hela mtachanga baadaye. Bwana Yesu atusaidie. Msifanye vitu vya ajabu. Huko iko hela ya uhai, mtumishi amepata shida, niokoeni, mpeleke ili muokoe uhai wake au msaidie shida alionayo, baadaye mtafanya. Kama hujaokoka vizuri lazima uwe na machungu. Watu ambao hawajaokoka vizuri wana machungu kuliko hata baba na watoto wao. Sisi unajua taabu ya kanisa, mimi sioni maendeleo. Hata sasa. Toa. Watu ukiwafikisha kwenye kutoa wanakuwa rugumia. Mimi naye kuhubiria huwa sichalili wala siendi hivi. Kwenye kutoa lazima nikwambie, nitamaliza. Utoe usipotoa utajua. Wakati tunajenga kanisa hili hapa, watu walisema mchungaji anawadanganya, anataka achukue hela hizo mtakazochanga akajenge nyumba yake. Nikasema ninamjua aliyeniokoa. Ukishamjua aliyekuokoa, aliyekuita, achana na majungu ya watu wengine, achana na vigenge vya watu na magrupu. Chukua pesa yako toa, pelekee Mungu. Kwani hawakutoa? Mzee wa kanisa hawakutoa? Wale waliokuwa wanasema hata zile pesa wanatembelea Tandala hivi. Mwingine mdomo umekwenda huko kwa sababu ya maneno yake. Tuache. Wewe kama umeshindwa ondoka kimya kimya. Nani aliwahi kuona Roho Mtakatifu anasema naenda mimi Roho Mtakatifu naenda, sitaki, nimekutoka umetenda dhambi. Kimya kimya. Ulikuwa unaomba hautaomba, Roho amekuacha. Ulikuwa unatoa hutatoa. Soma maandiko haya binti wangu wewe hapa. Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa kwanza na wa 5. Mwingine atafute Mathayo 6:19 21. Yaani uandike, andika hapa. Mambo ya Nyakati 1:29 1 mpaka 5, Mathayo 6:19 21. Amen. Nini? Soma.
Mambo ya Nyakati 1:29.
Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Si Nyakati moja. Sura 29 mstari wa kwanza na wa 5.
29 mstari wa kwanza anasema, kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiweka akiba nyumba ya Mungu, akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vitu vya sohamu kwa kujazia vitu vya jumu, na vya rangi mbalimbali, na mawe na thamani ya kila namna, na marimari tele.
Nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu. Ishia hapa. Umesikia katika vitu alivyotoa alivyowekea akiba, kuna viazi, kuna matembele, eti kuna mchicha, dhahabu, nini nini na nini, ovyo, vitu vya thamani. Haleluya. Ukitaka nikiweka ngoja mimi naenda kwa matendo hapa, nitakusanya sadaka kwenu hapa. Ujiandae na usitoke nje. Anza kuiangalia ile pochi iliyo na hela nyingi. So 200, watu utaugua. Kama hujui kutoa utaugua. Wanauguaga tu, nasikia mtu anaachama tu.
Haleluya. Mimi maisha yangu yote toka niko kijijini, nilipojua kumtolea Mungu nabarikiwa. Hakuna utabarikiwa kwenye hakuna binti wangu. Eti natoa mimi namtolea Bwana mnanaa na mchicha, nataka nijenge nyumba. Wewe nyumba na mnanaa vina thamani vinalingana hivi. Tunabaki masikini kwa sababu hatufuati kanuni za Mungu. Biblia inasema utakapokuwa Mungu amekubariki, ukajenga nyumba nzuri, ukaweka watoto wako, visima usiyofukua wewe, mashamba usiyonunua wewe, roho yako na moyo wako usije ukainuka ukasema akili yangu, utajiri wangu ndio unanipa hivyo. Ni Mungu peke yake anayekupa vitu hivyo. Kwa hiyo unatakiwa na wewe urudishe shukrani. Mimi naonaga watu makanisani, namshukuru Mungu, nina ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda. Namshukuru Mungu nilikosa kosa na gari pale about ya kuzunguka kidogo nife. Nina sadaka anapeleka mti wa sabuni. Maisha yako yaliyotaka kufa pale na sabuni vinalingana usamani wako. Nikiongea haya kwa watu wanaofahamu, wanaotoa, wanajua. Wewe usiyejua basi unaona ni vya kawaida. Usamani, alafu nilikuta sehemu nyingine. Jamani mnisamehe. Mimi ndivyo nilivyo. Nilikuta sehemu nyingine inatolewa shukurani. Eti hamjui shukurani. Shukurani sio ya kanisa, ni ya mchungaji. Eti mtu mwingine namtolea Mungu shukurani viti vitano kanisani, hivi hapa vitakuwa hivi hapa. Kasome sadaka anazotoa mchungaji. Vya kununua viti ni sadaka ya hiari ya kujitoa wewe au ya nadhiri. Naweka nadhiri, mimi Mungu akinibariki nitatoa kanisani viti 30. Lakini natoa shukrani alafu napeleka kujenga kanisa wapi na wapi wewe? Someni maneno ya Mungu myaelewe. Nafanya makosa. Watumishi wa Mungu hao wanakuja kula vidai mahindi tiko. Akaya. Vitu watu wa Mungu ndio wanakuwa maskini. Sisi ni vichwa sio vichwa. Mungu umewekeza wapi kama ni vichwa wewe? Kila siku unakwenda kununua vitumbua vya wale huko. Kila siku unakwenda maduka ya wale watu. Mlokole akibahatika kufungua duka, wale wenzake watakatifu hawaendi kwenye duka lako. Nilikuwa nakusalimia Pendo, Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nakusalimia kwa ameficha mfuko anakwenda kununua unga, anaenda kwenye duka la mpagani. Kwani atakununulia wivu? Sanbalati na Tobia usipoziondoa kwenye roho yako huwezi kufanikiwa. Yaani anatoka huko ameshanunua, nimekuta yeye nilikuwa namtembelea hayupo. Kumbe ana sukari kilo 2. Sio mchangie huyu na kesho atatoa zaka. Ficha kabisa huko. Haya, mtu wa Mungu akipata kazi yuko serikalini, nataka niwasaidie. Nafasi kitoka hawaambii watu walioko kwa utumishi wa Bwana. Anawaambia huko huko wapagani, hawa watu walio kanisani wabaki hivyo hivyo. Na ninakwambia hivi, elimu ulionayo hata kwa imani, huwezi kuwa mkuu wa mkoa wa darasa la pili ukaharibu nchi. Ati mimi na imani mchungaji sikusoma, lakini Samia ataniteua kuwa mkuu wa mkoa na darasa langu la pili. Wewe ndoto wako na darasa la pili, wewe mkuu wa mkoa la pili, hata kama ungeomba kalala. Matokeo yake ndio haya. Haya leo wewe tulikuwa wote kwenye vita. Leo mchungaji wako anaitwa nani? Benson Kitonga. Amepigana yule kijana sana. Lakini je, toka amepigana amempongeza vipi kanisani kwenu? Kwamba tunaandaa sadaka mama Benson na Benson tutakuja kuwatengeneza kwa jambo hili. Mkanunua hata sikilini au ni pikipiki tu la kwenda tembelea kuwafuata majumbani. Hamna hela, hela mnazo, lakini kwa sababu ya mambo hayo. Hivi kanisa likiwa na watu 30. Wewe wape mfano, mimi nafundishaga mtoto. Nina watu 30. Mkajifunga miezi hiyo. Kila mtu mwenye kufanikiwa aje na laki hii. Washika 30, ana milioni 3. Lakini kwa sababu ya mawili tu, bantu bacha mu mitwe tu. Akosha. Mawisu tu, abubo mukire, mawisu tu mitwe. Milioni 3 ananunua ni sana, anafurahi. Huyu ukimkuta mtumishi wako amekaa kwenye kochi zuri, linanepa, pale ndani pamesafika vizuri, una sababu ya kumwambia Mungu asante Baba. Mtumishi wako sasa Huko wewe vuta mjomba kaa. Nini? Ukienda kwa mpaka pazuri. Badilikeni. Tusio tunahudhuria tu semina za kila mwaka kila mwaka, hakuna badiliko. Change your formation. Kama ni kutoa, mtolee Mungu. Kama ni kumtazama mtumishi wa Mungu, nendeni mtazame kwa kila ambayo Mungu akusudia, mkawabariki. Usisubiri mwano, kutegemeza ni mwano. Umepigwa mwano kijijini, watu wameiba mbuzi, wote wanakusanyika huko. Lakini sadaka isiyo ya mwano, watu nakwenda kusalimia mtumishi wa Mungu, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Kasa 30, Baba Mungu mbariki mama huyu. Siku moja mimi nilikosa hela kanisani. Wanajua mimi nafundisha, nawaambiaga mimi nayafundishaga kote, wanajua hawa ndio wanaona wako kimya. Nikakosa hela 30,000, nina shida nazo, nikasema nifanyeje? Nilikuwa na kitu kangu nikaenda nikakauza. Nilipokauza uzuri ukaja, shetani si yuko. Umeuza. Utakapata. Nikauza 23,000 na tatu. 23, unaelewa? 23,000 unaelewa ndani yake ni ngapi? Zaka 2,100. Nikatoa 2,700. Nikazidisha. Nimekaa jioni humu panasoma twi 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 250,000. Sio kesho yake jioni, wakati wa jua kupunga. Sisi tunahitaji saa 9 ni jioni. Lakini sio Biblia. Biblia saa 9 ni mchana. Usoma Biblia, unajua Biblia ndio katiba yetu sisi. Niliwaambia hata siku ile usijichomeke kutafuta usawa. Mimi nataka nifanane na mume wangu. 50 50, hakuna 50 50, hizo ziko huko. Mungu anasema mwanamke ni msaidizi wa mume wake, sio 50 50. Soma hiyo inayofuata. Tungekuwa tunaenda basi.
Mathayo 6:19 anasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Ambapo wala
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Ni mimi ni mchungaji Lutta anayesema maneno haya. Hivi wewe upeleki hela yoyote kule, utoaje hata kanisani wakitaka kutoa ndio unasinzia unapata usingizi. Unajifanya eti unaota unaona maono. Wakimaliza kuchanga tayari wewe usinzii tena. Uje uende huko. Hakuna sehemu umeweka hazina, utaenda. Mahali ilipo hazina yako ndipo na roho yako itakapo. Sasa hakuna kitu chochote unakwenda kukaa pale, kwenda kusumbua watu, kuanza kuwaibia huko. Anza kufanya ujambazi mbinguni, watakuua wala utaingia. Haleluya. Makanisa ya sasa hivi takiwa jenge kwenye misingi ya kumbariki Mungu. Sasa hivi watu wanaingia vita na wachungaji. Mchungaji naye amezidi, mara naenda Dar es Salaam, mara naenda Kigoma. Nilishawazuia kanisani. Mimi hata kesho nikiondoka mchange. Si ndio baba yenu? Ati juzi ametoka Tanga na sasa naenda. Ukikataa Bwana anainua jiwe linapiga kelele. Watumishi wa Mungu akishiba, kanisa linashiba, ulimwengu unaitika. Kanisa likitenda dhambi, Mungu anaiadhibu nchi. Muielewe hiyo. Kanisa likitenda dhambi likajiingiza kwenye vitu vya kipagani, tayari Mungu ataiadhibu nchi. Inabidi tena tunyenyekee na kumwita Mungu atusamee makosa yetu na aiponye nchi yetu. Leo watu hawataki kutoa. Amen. Wakati huwa wanakwenda kuwasalimia wamama wachungaji wao. Nani aliwahi kumnunulia mama mchungaji wake kitenge au gauni au kiatu? Nyosha mkono. Unatoka kanisa gani wewe? Mama? Hebu njoo, hebu njoo.
Nimejua yuko Arusha, alinunulia mama mchungaji kitenge na binti mdogo alijajuaje? Mama mchungaji akipendeza wanaanza vigenge. Kwanza haijamkaa vizuri. Na yeye ameona hapa ametoka. Ameona ametoka hela zao. Fanyeni bidii murudi ibadani. Watu shida inayosumbua watu wamehama ibadani. Na ndio maana leo mtu kumwona anazini na anasema ameokoka, hamna tatizo. Unamwona mtu anafanya vitu visivyopasa, anaona hakuna tatizo, hakuna hukumu iliyoko ndani ya moyo wake. Rudini ibadani. Zamani, ngoja niwaambie, sasa hivi si mna kwaya huko? Mzee wa kanisa si mna kwaya kweli? Angalia wanaoimba kwaya watoto wadogo, mama yamejikalia yanacheka tu, yanashughuli. Haya hivi sisi zamani tulipokuja kwenye wokovu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi si wa leo, ni mchungaji mwaka na kwenda mwaka wa 40 sasa. Toka 85 mchungaji mimi niko kijijini. Mama mmoja kama wewe ulivyo hapa amebeba limtoto tena kwa Wasukuma. Mimi nimehubiri kwa Wasukuma, nilipelekwa kule sijui Kisukuma. Ila nikajifunza Kisukuma na uhubiri Kisukuma kuliko wachungaji wa Kisukuma huko. Ni mama unaona linaimba kwa lina katoto mgongoni, linaweka mbeleko. Pambio zikipigwa wamama wanaruka wanazungusha. Sasa hivi watu wanajilamba hivi. Msifu hawataki. Mpaka sifa zinaisha. Leo wanaimba watoto wadogo wa chekechea, eti ndio kwaya za kanisa hizi. Angalia wengine mnatoka Busweli na hapa mfano wa Busweli. Nenda ukaangalie kwaya ya kina mama ya AIC Busweli. Wengine nywele nyeupe, mvi zilishakuwa ndio nywele. Kanaimba mama tu yanaimba. Hapo binti ana miaka 23. Unajua kuimba ni shida. Sisi kama sisi. Imba ili baraka zako zitokee pale. Umeitwa kwenda kukaa kanisani tu. Mimi nakwambia hivi. Wakiona mama yule anamshauri kwa naimba, unaona mama anakwenda kumchukulia mtoto. Kumchukua na mbeba. Ili aendelee kuimba. Leo Rudini ibadani. Hatutafanikiwa hata watu wangelia machozi wakafika wapi. Kama hatumbariki Mungu na haturudi kwenye ibada za Mungu, hakuna kitakachotendeka. Halo. Leo makanisa yetu ni ya kiroho sana, lakini hatuna vision. Hivi hebu nikuulize, samahani. Wewe ni mgeni, umeolewa juzi wewe. Nikuulize wewe. Si umesema unatoka Uswahili? Hebu nipe maono yako ya mwaka huu uliyoandika kwamba ifikapo mwezi wa 8 ninafanya jambo hili. Nipe moja. Huna. Huna. Ungekuwa hapo umepangilia nitasifu na kuabudu, nitaingia kwenye maombi, nitatoa zaka, nitatoa sadaka, nitakwenda kumsalimia mtumishi wa Mungu. Huna. Sasa mtoto anaenda shule. Sinafikaga shule wanaendaga Januari. Januari kila mmoja hata aseme mtoto. Watoto wa shule ndio wanaenda shule. Kama kuna mchango, wanaenda shule watoto. Huna hata mtoto wa kwenda shule wewe. Unajiingiza kwenye watoto ili ukwepe kutoa sadaka. Fanyeni mambo hayo. Soma inayofuata umeiona, karibu namaliza mimi hapa. Tutakutana kwenye kipindi hicho huko. Mambo ya Nyakati 29:14 15. Nyakati hiyo ya kwanza. Ukiona sikuweka nyakati ya pili, ni nyakati ya kwanza sura ya 29 14 15. Usikilize. Wewe unatoaga zaka au unayeandika andika? 29 15
29:15
14 15.
anasema, lakini mimi ni nani
Lakini mimi ni nani?
na watu wangu ni nani, hata tusiweze kutoa kwa hiari hivi?
Na watu wangu ni nani? Hata tusiweze kutoa kwa hiari hivi.
Vinatoka halafu
Kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
na katika vitu vyako mwenyewe. Hata vitu unavyotoa umesikia, sio vya kwako, ni vya Mungu. Amekupa utunze tu. Haya.
Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote, na kama kivuli siku zetu duniani, wala tajiri ya kukaa hapana.
Ehe. Ehe. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Mali mnazotoa ni za nani? Kuna kitu chochote wewe umekabidhiwa kutunza? Ndio maana watu wanafilisika. Mungu akiona wewe amekupa na huko kanisani hutoi, anahamisha. Wamama mnaomba mnisaidie maombi, shetani ameniingilia, naona mtaji wangu umeshuka, vitu vimeenda. Wakati haujashuka mbona uko useme wakuombee ili viongezeke? Mpaka usubiri vishuke ndio uombewe. Maisha yetu tusipobadilika kwa Mungu hakuna tutakachokifanya. Neema ya Bwana, unapopata kitu toa. Halo? Kuna kipindi mimi nilipata karibu milioni 80. Nikakaa. Zaka yangu ni milioni 8. Laki nane. Milioni 80 toa laki 8, mwizi. 8. Nikasema nazitoa hivi tu. Wala sisikilizi sauti ya Mungu. Hiyo kusikia sauti za shetani. Unajua utajenga nyumba, niko kwenye slope wakati huo. Nani? Nikasema, nikasikia sauti nyingine inasema, hujatoa shukrani. Sasa shukrani ngapi? Uonazo wewe? 1, 2, 3, 4, 5. Laki ngapi? Nyingine ikaja. Ulinzi wa hela zako hizi zifanye kazi vizuri. 1, 2, 700,000 za shukrani 5 na za ulinzi 2. Nikatoka nikapeleka. Niliporudi, nyie ni mashahidi, nimemiliki viwanja maeneo haya. Nikienda, wewe ni shahidi. Wewe ndio nitafutia nyumba wakati nahamia hapa ya kupanga. Tena kuna kaa kwenye kanyumba katoka. Bwana akaleta watu wa China kutoka China wakanunulia eneo langu nililonunua 60,000. Nikakaa, nilikuwa nakaliaga vigoda mimi, wanajua hao. Ngoja mimi nitake kuambia, kumtolea Mungu faida. Wanajua nikifikaga pale huwa hata machozi yanatoka. Mwanza hii mjini hakuna seli jua. Wanaishi maisha magumu, mlo mmoja tu. Shati ya kubadilisha hakuna. Nachukua shika hapo na kwenda kutabira majaruba ya mpunga ili tupate chakula. Nimepanga hapo, nimekaa muda mrefu, lakini kwa sababu nilikuwa namtegemea Mungu, ndio maana unaona. Ukiniona hapa usinionee wivu. Bwana ameamua kunilipa. Tunamlikiana na mke wangu toche, anavuna mlenda kwenye nyasi, hatujali mbwa wamekunya humo, hapo Igoma tu itaendelea. Na mmulikia toche tu anavuna nini? Mchicha. Usiku tunaweka, tunakula. Leo nivae suti kama hii, nile vizuri, uje uniambie. Haipo hiyo. Msituonee. Wamama, toa hela kwenye makanisa wapate kushiba watu. Hivi nafikiri kwani mimi Mungu alinijaribu. Akasema lazima nikuone wewe. Kwani mimi nilikuwa sina hela, mshahara wangu uliza, mimi nilikuwa nalipisha pesa mishahara ya jeshi, mimasi. Hela hapa zinadunda huku na huku na huku na huku. Lakini nilifikia mpaka kukosa 200. Vitu vyangu vyote nilivyofanya navyo kazi, ashukuriwe Jehova, Mungu wangu ni mwaminifu. Sikutoa kitu hata hiki. Mafilipi, makarabai yote niliyaacha Musoma. Nilipofuata pale nilipoyaacha, yule mama nilipoyaacha nyumbani chumba kimejaa, akaniambia wakati nayaacha hapa tuliandikishana watu. Nikasikia hasira imepanda, nimfanyeje huyu mtu? Mali yako inanizunguka kabisa. Haro akataka, si umeokoka? Vumilia yote. Nikatoka sema mama kaenda. Nilipofika nyumbani naomba, mimi nilikuwa ni mtu sio wa nyumbani. Nimeingia mlimani kwa siku ya pili Mungu ananiambia hivi, vile vitu mimi ndio nilikwambia uviache.
Uviache kwa sababu gani? Nataka nijitwalie utukufu kwa mali yangu halali niliyokupa, vile ukuvipata kwako. Viache. Wewe mtu unafika uko unalala kitanda, unalala chini. Shuka kujifunika hakuna. Chakula ndio hiki. Toeni. Kwenye kutoa mimi nitoe. Kwenye kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata uliza viongozi wote unadaiwa mchango aina yote wa kitaifa na wakanda na wa jimbo, unadaiwa mzee. Wote sidaiwi mimi. Toa. Kutoa sio kwa Lutta tu, uwe askofu, uwe mtu, toa. Baba hili wanaelekea ukutani. Na baili hakuna baili anaenda mbinguni. Hilo lielewe. Kama wewe ni baili anza kujiandaa kupata sala ya toba urudi ibadani. Hakuna baili anakwenda mbinguni, hata yule akwenda. Unaenda mbinguni baili, ukaanza kwenda kuleta watu wako kwenye kusifu na kuabudu, kaleta michezo wewe. Ulioizoea hapa ya ubaili. Haipo. Wangapi wanapenda kutoa? Nipe kikapu. Nipe kikapu. Jamani, Shemas. Shemas, leta kikapu. Leta kikapu hapa tuone. Mimi sio tomoto, ulicho nacho, ulicho nacho nini? Yaani imeishia hapo, tutakutana kipindi cha pili tu. Mimi niende kwenye matendo. Wangapi wanamjua Mungu? Haya, nataka wangapi wana 10,000 10,000 hapa? Kama mimi. Matajiri watu ni ukija wewe sio tajiri. Kwenye 10,000 10,000 njoo hapa. Njoo hapa kwenye 10,000 10,000 njoo hapa. Na hizi hela siendi nazo mimi sibebaki. Zitusaidie pia kwenye kambi. Hawajaniambia kwamba wana upungufu. Mimi natoa sadaka jamani. Ili tupate pesa ya kuendelea pia na mambo mengine. Njooni kwenye 10,000 10,000 hapa. Sasa nilishajua tufanye hivi. Njoo utoe sadaka. Sikuombei kwanza mpaka utoe sadaka. Hapa njoo utoe sadaka. Naanza huko hapa. Sio 10,000 tu ulicho nacho. Toa ndugu, toa ndugu. Tulizoea ulicho nacho wewe. Bwana anakuona. Akuone wapi wewe baini? Unaona. Twende, twende tuanze hapa. Wewe. Ubarikiwe na Bwana. Upate nini? Toeni tu hapa. Sasa. Toa tu. Hiyo ile ndio kitunguu na mandazi na miwa. Toa. Na wengine msijifanye mnaandikisha watu muje. Barikiwe bishop wangu. Ubarikiwe Munda. Barikiwe. Na wewe. Amen, amen. Jipigie makofi usije ukabaki bila kutoa. Hapa ndipo baraka za Bwana zinaenda kupatikana. Mama Brian hayupo leo. Bethsaida umeshatoa? Umetoa? Mambo. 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 Mambo, mambo. Alafu somesha au unakuja bado wewe? Piga hesabu mimi niwaambie. Mimi sio mnafiki. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu. Juzi nilikwenda kuzika tajiri mmoja Kisesa. Waliniomba nikazike, sio wazee. Nilipokwenda pale walikuwa watu zaidi ya 1000 na kitu. Nikasema tuchange. Watu wakasema wameanza wachungaji. Sadaka, sadaka. Tukachanga tukamaliza tukapata 287,500. Nikamwambia wewe alifiwa na mke wake, wewe baba uliyefiwa njoo hapa. Hii sadaka itakusaidia katika mahitaji na matumizi hapa nyumbani. Sikuchukua, tulikuwa na mzee wangu wa kanisa. Nikamwachia.
Lakini ashukuriwe Jehova. Kila saa salamu. Salamu hizi ni za namna gani? Umebarikiwa. Baba, hujahesabu? Tupigie mahesabu hapa tuone. Piga mahesabu tu, mimi nataka nimalize. Alafu nakwenda kuomba kwa ajili ya watu mfunguliwe, mwe watoaji. Msikae tu hivi. Alafu mwende mkafanye michakato ya miradi huko. Acha uvivu. Kila saa unabibulia toka Jumatatu. Ukafuragana nani? Ukafuragana nani? Mimi nabii wapi? Nabii anaitwa na watu. Bwana Yesu atusaidie. Fanyeni kazi. Asiyefanya kazi na asile. Kashone cherehani, uza matunda.